Na Mungu wakati huo akaniambia, akasema, hutakufa Grace, kukuwa na uwezekano wa kutoka sioni, sisikii, nime paralyze mwili mzima, sina sense. Wakati madaktari wanaendelea kuhangaika, ninakumbuka hiki kitu kilitokea, alafu akasema basically this patient is dead. Yani ICU jumla nilikaa siku 15, na kati ya hizo siku 15, siku 8 zote nilikuwa napumulia kwa mashine. Sasa nikaanza kuona maluelue na nalalamika nini? Kwa sababu sasa nilianza kuona naumia. Habari mpenzi mfuatiliaji wangu wa YouTube channel, jina Grace Godfrey Rweyemam. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, lakini unaweza kutufuatilia mitandao mingine ya kijamii. Instagram ninatumia Grace G Rweyemam. Facebook ninatumia Grace Godfrey Rweyemam. Unaweza ukapata ushuhuda wote kwenye kitabu hiki Jipu Ndani ya Ubongo. Humu nimeelezea vizuri, nimeweka na picha, na Mungu akubariki. Ya sehemu iliyopita niliishia nilipokuwa katika hali critical sana, nilikuwa nimempa Mungu 50-50 kwamba either kama ni yeye ajithibitishe kwa kunitoa kwenye hiyo mauti, ama kama sio yeye basi nilijua kwa hakika nitakufa, kwa sababu I could see death ahead of me, nilikuwa naona kabisa mauti mbele yangu. Na Mungu wakati huo akaniambia, akasema hutakufa Grace, na ukiona kwamba hujafa utaniamini kwa kila nilichokisema. Sasa kila alichokisema ni kipi? Nyuma Mungu alikuwa ameniambia, na nafikiri nilisema sehemu za nyuma, alikuwa ameniambia shalom, maanake nothing less nothing broken, yani hakuna kitakachovunjika, hakuna kitakachopungua. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikasema tu kwamba nikiona sijafa nitamwamini Mungu kwamba hakuna kitakachovunjika, hakuna kitakachopungua, kwa sababu katika uhalisia wa operation ya kichwa bwana, operation ya kichwa sio kitu ambacho ni rahisi tu kuingia na kutoka salama. Unaweza ukatoka usife, lakini huwa umepoteza macho, huwa umepoteza hivyo viungo vingine. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uhakika sio tu wa kuishi, bali uhakika pia wa kuhifadhiwa viungo vyangu. Na kumbe baadaye kuna daktari mmoja ni rafiki yetu alikuja kusema kwamba kwa nafikiri nimesema nyuma kwamba kwa kiwango ambacho uvimbe ulikuwa umeshikana na ubongo, nilikuwa na chance 90% ya kupoteza viungo vyangu vyote, yani sense organ zote. Ina maana kulikuwa na uwezekano wa kutoka sioni, sisikii, nime paralyze mwili mzima, sina sense, sina kumbukumbu, yani hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hatari kubwa sana, na ilikuwa inahitaji kumwamini Mungu kwa kunihifadhi, kunilinda, kunihifadhi mimi, maisha yangu pamoja na viungo vyangu. So nikaamua kuondoka na neno hilo kwamba Mungu ameniambia sitakufa, na nitakapoona sijafa then nitamwamini kwa kile ambacho amekisema. Wakati madaktari wanaendelea kuhangaika, ninakumbuka hiki kitu kilitokea. To my very good memory, nilimsikia daktari anaanza kutaja, anasema sijui temperature ingefika pitch, sijui nini, anataja zile items. Kama umeshawahi kuwa na mgonjwa ICU ama akiwa kwenye critical, huwa kuna kitu kina monitor mapigo ya moyo, temperature and everything. So sijui alikuwa ana monitor kwa kiwango gani, lakini nakumbuka alianza kumention temperature, sijui nini, blood pressure na nini, vitu vyote, alafu akasema basically this patient is dead, yani kimsingi huyu mgonjwa amekufa. Kwenye hii kitabu kuna hiyo chapter nimeandika kimsingi huyu mgonjwa amekufa. Honestly Mimi kusikia ile kauli kwamba daktari anasema kimsingi huyu mgonjwa amekufa na mimi mwenyewe ninasikia, to me was a miracle. Nilisema nimefika point ambayo daktari anasema I'm basically dead, lakini mimi ninamsikia kwa masikio yangu, then ina maana Mungu ameniponya kwenye mauti. Sijui kwa nini, but nilichukulia ile kitu, ile statement very positive, na iliinua sana imani yangu, iliinua sana yani, I said God is fighting for me. Na kuanzia wakati ule nikaanza kusema now, Jehova El Shaddai ananipigania, sitakufa. Na labda ilikuwa turnaround ya imani yangu, nikaanza kushikilia kwamba sifi, mimi sifi, sitakufa, El Shaddai ananipigania. Baadaye kuna mbeleni huko nitaelezea, ni kuna wakati nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Actually watu labda madaktari au wauguzi walikuwa wanaona ni kwa sababu ya zile kwa sababu ni operation ya kichwa, ubongo umeguswa na nini, kwa hiyo kuna hali ya kuchanganyikiwa na nini, lakini mimi ninachojua nilipata experience ya kukutanishwa na ulimwengu wa roho wa giza. Shetani alikuwa amejaribu kuniondoa katika hali ambayo hali ambayo ya kiroho na nini, akashindwa. Kwa hiyo akaamua kujionyesha katika physical, katika macho ya nyama. So nili experience vitu vigumu sana, nitaelezea mbele, lakini baada ya hapo hali iliendelea hivyo, na nilikaa na ile mashine ya oxygen kwa siku kadhaa. Ninakumbuka mpaka ilitaka kusababisha infection. Na nadhani nilikaa ICU jumla nilikaa siku 15, na kati ya hizo siku 15, siku 8 zote nilikuwa napumulia kwa mashine. Na kwa madaktari nadhani wanajua kwamba inapokaa muda mrefu inaweza kusababisha infection. Kwa hiyo kuna wakati walianza kujaribu kuangalia nini kinachonizuia kupumua sawasawa, nikatakiwa kwenda kufanyiwa x-ray, kuangaliwa, na hivyo hali ilikuwa mbaya, ikazidi kuwa mbaya, ikazidi kuwa mbaya. Baadaye familia walishauriana kwamba inabidi mama aje, lakini kuna namna nikaanza kupata unafuu wa hiyo hali ya kupumua na nini, lakini sasa nikaanza kuona maluelue, na hicho ndio kipengele ambacho nadhani kilinitesa sana nikiwa ICU. Shetani aliamua kunionyesha picha ya mauti, yani kujionyesha kama roho ya mauti kuniface physically. So kati ya kitu ambacho mama yangu anasema nikiwa ICU nilikuwa silali. I could sleep for 5 minutes. Yani unaweza siku nzima nilale dakika 5 afu nikiamka sasa, nimelala kweli. Masaa zaidi ya 20 niko active, sijasinzia, ninaongea na kuongea kwenyewe ninalalamika, na nalalamika nini? Kwa sababu sasa nilianza kuona nauliwa. Yani huu ni uzoefu mbaya. Nakumbuka wakati natoa ushuhuda wangu nafikiri Radio Upendo, kuna mtu mmoja alisikia akanipigia simu akaniambia na yeye amewahi kufanyiwa operation ya kichwa, Mungu alimponya naye bado kidogo ana changamoto, lakini aliniambia mimi sasa ninakuelewa hiki kitu unachonielezea. Aliwahi kupita hiyo experience kwamba unaona, mi nakumbuka nilikuwa na sense kabisa, na sio na sense, ninaona nasikia kama mume wangu amekaa, ni kama naona, na mi nikawa na mimi sasa, kwa kuwa maisha yangu yote all I know is about God, sijui sana kuhusu ulimwengu wa giza, nikawa naamini kama Mungu ananionyesha.
Ninamwona kama Godfrey amekaa na madaktari wanadiscuss jinsi gani waniue, wanimalize, kwamba sitakiwi tena kuishi. Mara naona wauguzi, mtu anapokuja kwa ajili ya kukusafisha, of course unasikia maumivu kwa ajili ya nani ya hivyo umefanyiwa operation ya nini, lakini ile inasafishwa, nilikuwa na sense maumivu kana kwamba mtu ananikata, na naamini kwamba huyo mtu wananikata viungo vyangu, wanataka kunimaliza. Kuna wakati nilikuwa naona wanataka kunitolea internal organs kama figo, sijui maini na nini, moyo. Kwa hiyo nilikuwa mkali, nilikuwa mgumu, nilikuwa mchungu, nilikuwa nafanya vurugu, napambana. Ndio hapo familia ikawa imeamua mama aje nje, na mama akaja. ICU huwa haruhusiwi mtu kukaa na mtu wake wa karibu, yani mtu tofauti na muuguzi anakuja tu kuangalia na nini, lakini kwa ajili ya hali ilivyokuwa imekuwa ngumu, ilibidi wawaruhusu mama na mume wangu kuwa wanashinda, wakawa wanapeana zamu. Nikija nitakuelezea vizuri jinsi gani hiyo hali ya kuchanganyikiwa na kuona mauti ilileta shida kubwa sana kwangu. Nitaeleza kwa details. Mungu akubariki kwa kuendelea kutufuatilia Jipu Ndani ya Ubongo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.